Tuanze kujifunza neno la leo. Kama unaandika, andika mambo utakayoyafanya ambayo yataathiri maisha yako. Mambo utakayoyafanya ambayo yataathiri maisha yako. Mambo utakayoyafanya ambayo yataathiri maisha yako. Haleluya. Kimsingi mambo haya ni zile ambazo Baba alitufundisha, nafikiri mara ya mwisho alitutajia orodha kama 7 hivi za nidhamu ya kiroho. Amina. Kwa mambo ambayo nitazungumzia ni hayo tu kwenye nidhamu ya kiroho, lakini nitabase katika mambo tu matatu, katika neno, katika maombi na kufunga. Vitu vitatu nitafundisha ambao ukifanya au vinaathiri vipi maisha yako kadri unavyofanya hayo mambo ambayo tutajifunza mchana huu wa leo. Kabla sijaangalia mambo, jambo la sehemu ya kwanza ya somo letu tutaangalia umuhimu wa kujua hayo mambo, umuhimu au mambo ya kuzingatia kwanza kabla ya kujua au kuyafanya hayo mambo ya maisha yako au kuleta athari kwenye maisha yako. Amen. Umuhimu wa kwanza, kwa nini tujifunze hayo mambo? Umuhimu wa kwanza, kwanza kabisa ukishajua unaanza kuyafanya na kuyafanya kwa mwendelezo. Kwa umuhimu wa kwanza kujua mambo hayo ya kuyafanya ni kwa ajili ya kujua kwanza kuyafanya, lakini sio tu kuyafanya, kuyafanya kwa mwendelezo. Amina. Kila wakati baba anaposimama kufundisha au watumishi mbalimbali kufundisha kwenye hii madhabahu, ina maana kwamba tunapata maelekezo ya kujua na kuanza kuyafanya tulichosikia kwenye madhabahu, lakini kwa kuwafanya kwa kuendelea, sio kwa kuacha, kwa kufanya kwa kuendelea mtu mmoja mmoja. Amen. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Amina. Inasema hivi, uyatafakari hayo, ukae katika hayo. Sema uyatafakari hayo, ukae katika hayo. Kimsingi kulikuwa na maelekezo ambayo alipewa mtumishi wa Mungu Timotheo na Paulo, anasisitizwa baada ya kujua hayo mambo lazima ayatafakari, lakini pia akae, maana yake ayafanye. Amina. Anasema ili lengo la kukaa na kutafakari ni lifuatalo. Anasema ili kuendelea kwako baada ya kutafakari, baada ya kukaa katika hayo, kunakupa kuendelea katika hayo uliyotafakari na uliyojua. Amen. Ili kuendelea kwako kuwe dhahiri, kuwe wazi, kulete matokeo, kulete matunda kwa watu wote. Sio kwako binafsi, maana unapofanya hivyo inakusaidia watu wengine pia wanaona kile ambacho unakifanya kwa muendelezo. Kama ni mambo ya Mungu wanaona kama matokeo ya maisha yako. Amen. Umuhimu wa pili, umuhimu wa kwanza nimesema kwamba unayafanya na unafanya kwa nini? Kwa muendelezo. Umuhimu wa pili, ili akupe uzito rohoni. Umuhimu wa pili wa hayo mambo ni ili yakupe uzito rohoni. Sema uzito rohoni. Amen. Katika ulimwengu wa roho, japo sifahamu sana lakini ninajua kwamba katika ulimwengu wa roho kuna uzito. Uzito unatofautiana wa mtu na mtu, wa mtumishi na mtumishi, wa mpendwa na mpendwa, wa MTBC fulani na MTBC mwingine. Uzito unatofautiana rohoni. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Matendo sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19, nitaanza mstari wa 13 hadi wa 16 pale. Matendo ya Mitume sura ya 19 inasema hivi. Baadhi ya Wayahudi wenye kutanga tanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa, sio wa kwangu, anayehubiriwa na Paulo. Maana hakuhubiriwa kwao, hawakumjua. Mstari unaofuatia wa 14 inasema, walikuwako wana 7 wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Endelea. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua. Bwana asifiwe sana. Na Paulo namfahamu. Kwa nini walijulikana? Walikuwa na uzito rohoni. Sema uzito rohoni. Kwa hiyo walikuwa wanakemea, lakini ndani yao hawana ile heavy ya rohoni. Sio wazito, hawafahamiki rohoni. Namfahamu, lakini ninyi ni nani? Maana nyinyi rohoni hamna uzito, hatuwaoni rohoni. Yaani ndani yenu hakuna nguvu inayofanya mumbebe huyo Yesu ambaye mtasema kwamba tokeni, lakini sasa tutoka sababu gani? Hakuna uzito rohoni mwenu. Kwa kumbe basi mambo yote ya kiroho ukiyafanya kwa utimilifu, lazima Uwe na uzito rohoni. Ukisoma neno unakuwa na uzito wapi? Rohoni. Ukiomba unaongeza uzito, kama kilo 5 inakuwa kilo 10, naendelea. Ukitoa sadaka hivyo, utoaji. Amina. Lakini pia ukija ibadani kama hivi, tuna baba sema kama kuna corporate anointing, inakuongezea uzito rohoni. Wewe hujui, lakini rohoni unaongezeka uzito au tena kawaida. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ukisoma neno, ukiomba, ukifunga, ukija ibadani kama hivi, lakini pia ukiwa mfuasi unakuwa na uzito rohoni. Amina. Sasa Yesu Kristo alitupa tu namna yake alivyoishi katika mambo ambayo tunafundisha, lakini nachukua tu mambo matatu kama sample. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo Yesu tunaona aliishi kwa uhalisia ni kwenye nidhamu ya usomaji wa neno. Yesu alikuwa ana nidhamu ya usomaji wa neno isiyokuwa ya kawaida. Sema isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi, tunaweza kuandika hivi, nidhamu za kiroho ambazo Yesu alikuwa nazo zilizoathiri maisha yake na huduma yake. Nidhamu za kiroho ambazo Yesu alikuwa nazo zilizoathiri maisha yake na huduma yake. Kila mmoja wetu hapa yupo committed kuwa na hizi nidhamu au kuonyesha hizi nidhamu katika ufalme, katika mwili wa Kristo pia. Amen. Na nitapisha kwa haraka kwenye maandiko. Nidhamu ya kwanza ya usomaji wa neno. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 4. Tuone ushahidi wa maandiko kwenye hiyo pointi ya kwanza. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 inasemaje? Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa. Sio imefunuliwa, imeandikwa. Sio imefunuliwa, ime nini? Maana alikuwa anasoma nini? Alikuwa na nidhamu ya kusoma neno. Amen. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa maisha ya Yesu yalijawa na usomaji au maisha ya neno. Mstari wa 7, mstari wa 7, mstari wa 7, mstari wa 7 hapo hapo, mstari wa 7. Yesu akamwambia tena, kwa kumjibu kwa maombi, kwa maandiko, kwa neno alokuwa nao ndani yake. Akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu. Kwa hiyo neno limemsaidia kuondokana na majaribu ya shetani kwa wakati huo. Mstari wa 10 pia, tumalizie wa 10 kwenye pointi ya kwanza. Mstari wa 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana tena nini? Imeandikwa. Amina. So nimeambiwa amake ameona, amesoma, anajua hilo neno. Msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye. Kwa Yesu alikuwa anaishi nidhamu ya nini? Ya usomaji wa neno. Sehemu ya pili ya Yesu, nidhamu yake, nidhamu ya maombi au ya kuomba. Yesu pia aliishi nidhamu ya kuomba na kuonyesha nidhamu za Yesu katika maandiko alivyokuwa anaishi katika namna ile ya rohoni. Amina. Yesu pia aliishi nidhamu ya maombi. Marko 1:35. Nidhamu ya maombi, tunajifunza nidhamu ya maombi kwa Yesu. Alafu tutamalizia na sehemu ya mwisho, mambo ambayo tutayafanya tutaathiri maisha yetu. Okay, kitabu cha na Marko 1:35 inasema hivi, hata alfajiri na mapema sana. Amina. Maana ilikuwa ni maisha yake. Kila alfajiri lazima afanye hivyo, eh? Akaondoka, akatoka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Nani huyo? Yesu. Kwa hiyo kabla ya huduma, kabla hajaanza siku yake, jambo la kwanza lazima aombe. Lazima atafute uso wa Mungu kwa habari ya siku hiyo. Lazima aombe Mungu akamate masaa ya siku yake ya huduma au chochote kile. Kwa Yesu aliishi nidhamu ya nini? Ya maombi. Sema maombi. Mwambie jirani yako, amka alfajiri na mapema kabla hujaanza siku yako, ili uwe na uhakika wa kukamata masaa siku yako katika jina la Yesu. Nidhamu ya tatu, nidhamu ya kufunga pia Yesu Baba alifundisha sana kwa ya kufunga. Nidhamu ya kufunga pia Yesu aliishi, na andiko ambalo tukaona kwenye nidhamu ya kufunga ni Mathayo 4 mstari wa 2. Mathayo 4 mstari wa 2 inazungumzia nidhamu ya kufunga ya Bwana Yesu. Anasema akafunga siku 40 mchana. Hiyo baba pia alifundisha kwa habari ya kufunga kwa Yesu, tuliona kwenye maandiko last time. Amina. Kwa haraka haraka tena nidhamu ya tatu pia Yesu alikuwa na nidhamu ya ushuhudiaji au kuwahubiri watu habari njema za ufalme. Amina. Kitabu cha Luka 8:1. Pointi ya amini kwenye ushuhudiaji tunajifunza kitabu cha Luka sura ya 8, ule mstari wa kwanza. Luka 8 mstari wa kwanza, tuone pale maisha ya Yesu kwenye ushuhudiaji. Anasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza nini? Habari njema za ufalme. Alikuwa anafikia watu wa mijini na wapi? Na vijijini. Amen. Nidhamu ya tano pia kwa haraka, nidhamu ya ibada. Yesu kwa nidhamu ya ibada. Nidhamu ya tano ni nidhamu ya ibada ambayo tunajifunza kwa Bwana Yesu. Nidhamu ya ibada. Nidhamu ya ibada unaipata pale kwenye ushahidi wa maandiko ni Luka sura ya 9 na ule mstari wa 18. Nidhamu ya ibada Luka sura ya 9 na mstari wa 18. Inasema ikawa alipokuwa akisali, akifanya ibada kwa faragha, wanafunzi wake wakalikuwa pamoja naye. Kwa alikuwa na maisha ya ibada au maisha ya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Nidhamu pia nyingine ya sita kwa Yesu tunaiona pale kwenye nidhamu ya utoaji pia. Yesu alikuwa ni mtoaji kwa watu na kwa Mungu pia. Nidhamu ya utoaji utasoma tu nitaje sababu muda unaenda. Marko sura ya 6 ule mstari wa 37 na Luka sura ya 9 ule mstari wa 13. Na nidhamu ya mwisho ambayo alituambia last time, nidhamu ya ufuasi. Nidhamu ya ufuasi kwa Yesu. Tuliona tunajifunza pia kuna nidhamu ya ufuasi kwa Bwana Yesu. Ambapo linatuonyesha mahusiano yake na Baba katika kitabu cha Yohana 14 yote ukisoma vizuri pale inaonyesha nidhamu ya ufuasi. Maana Yesu alikuwa na mahusiano na Baba ambaye ni Mungu Baba. Amen. Sasa tuanze somo rasmi. Sasa ni kwa namna gani mambo ambayo tunayafanya yataathiri maisha yetu? Ni kwa namna gani mambo ambayo nidhamu ambayo tumejifunza, ni kwa namna gani nidhamu au mambo ambayo tunayafanya yataathiri maisha yetu? Namna ya kwanza, tuone kwanza kwenye nidhamu ya au kufanya au usomaji wa neno, ni kwa jinsi gani usomaji wa neno au nidhamu ya kusoma neno inaweza ikaathiri maisha yako kama mtu wa Mungu. Amen. Ni kwa namna gani nidhamu ya neno au usomaji wa neno unaweza ukaathiri maisha yako kama muamini. Namna ya kwanza, neno lina nguvu ya kuondoa mawaa na uchafu. Kwa jinsi gani neno linaweza kuathiri maisha yako? Ni neno lina nguvu ya kuondoa mawaa na uchafu. Amen. Haleluya. Narudia tena, neno lina nguvu ya kuondoa mawaa na uchafu. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 27. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi 27. Tuweke pale. Inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 26. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hiyo neno la Mungu unapolisoma, unapolitafakari, unapoliombea, unapoliishi, linasababisha utakaso au kuwa safi ndani ya maisha ya mtu. Utakaso wa mawazo, utakaso wa kila eneo la maisha yako, nafsi, roho. Neno lina uwezo huo wa kufanya ndani yako kuwe na hali ya usafi na utakaso ndani yako. Amen. Mstari 27. Apate kuliletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na nini? Na mawaa. Neno lina matokeo ya kuzalisha nguvu ya utakaso. Utakaso wa jumla ni katika neno la Kristo. Unaposoma neno, unapoliishi neno, unalipa nafasi neno lianze kutakasa, kufanya kuwa safi na kuondoa mawaa na kila uchafu kwenye maisha yako. Utasoma pia Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa ile nini? Kweli ambayo ni neno. Kwa kuna kweli ya utakaso. Amina. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa the medium ya kusafishwa, kutakaswa ni nini? Neno. Neno ndio kipitishaji cha utakaso kwenye maisha ya mtu. Amina. Namna ya pili katika neno hapo, neno lina nguvu ya kuzalisha hali au tabia ya utakatifu ndani yako. Kwa kuna utakaso pia kuna hali ya utakatifu. Namna ya pili, neno, narudia pointi ya pili, neno lina nguvu ya kuzalisha hali au tabia ya utakatifu ndani yako. Neno lina nguvu ya kuzalisha hali au tabia ya utakatifu ndani yako. Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11. Neno lina nguvu ya kuzalisha hali ya utakatifu au tabia ya utakatifu ndani yako. Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije Nikakutenda dhambi. Ili tuishi maisha ya utakatifu ni kwa lile neno ambalo limeingia wapi? Moyoni. Sio andiko ambalo liko kichwani. Neno ambalo la utakatifu ile ambalo limekaa ndani yako kwenye moyo, sio kwenye akili. Bwana asifiwe sana. Neno likaa kwenye akili yako utakuwa na utetezi kwamba mwili ni dhaifu, roho ilazi, mwili nini? Huo ni utetezi wakati mwingine. Labda nimekosea hapa nasema lakini roho ilazi ila mwili udhaifu. Liko wapi neno? Kwenye akili. Ila moyoni nitendeje uovu huu nimkose Mungu? Liko wapi hilo? Moyoni. Amen. Kwa kuna dimension, kuna kiwango cha neno kuleta kufanya, yani kukufanya kuwa mtakatifu, kwamba sio tu kukiri kwenye kinywa chako, lazima ulikubali liingie ndani, lipelekee kuwa na nguvu ya kuishi maisha ya utakatifu. Watu wengi sana wanasema kwamba nimeanguka baba kwenye dhambi labda, unakuta sema mwenye haki si mara saba atainuka. Ni sawa kabisa, lakini lazima ifike mahali neno la utakaso liwe ndani yako, ushinde dhambi na uishi maisha ya utakatifu. Haleluya. Mwambie jirani yako, neno moyoni, nguvu ya utakatifu. Neno kichwani, justification. Amina. Kwa neno likawa wapi vijana? Moyoni. Namna ya tatu, neno linaleta nuru. Usomaji wa neno ndani yako unaleta nini? Nuru. Neno linaleta nuru. Neno linaleta nuru. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno linaleta nuru. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Mahali penye giza neno linaweza likaleta nini? Nuru. Mahali penye hali ya kufa neno linaweza likaleta nini? Nuru. Kwa neno lina nguvu ya kuondoa giza na kuleta nuru, kuondoa hasara na kuleta faida, kuondoa ubaya na kuleta uzuri, kuondoa laana na kuleta nini? Baraka. Hiyo ni nguvu ya neno ya kuleta nuru kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno lipe uzito, lina uwezo wa kuleta nini? Anasema kwamba nawe utakusudia nini? Utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga wa hilo neno utaziangaza njia zako. Haleluya. Mpe Yesu makofi tena. Amen. Kwa lazima uliheshimu neno ili lilete nuru katika maisha yako na uwe mtu namna hiyo. Namna nne, neno linaleta imani. Neno linaleta, nafundisha mimi ni mwalimu jamani, maana najaribu kuweka mpangilio at least nipate point. Mimi siwezi mababa flow vile kidogo siwezi. Kila mtu ana neema yake. Mimi taratibu tu, point kwa point. Amina. Neno ina kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Ni sawa kweli? Warumi sura ya 10 mstari wa 17 tuweke pale. Kwa hiyo neno lina nguvu ya kuleta. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno linavutia imani, imani katika fedha, imani ya afya, imani ya uzima, imani hiyo imani ni katika neno. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, labda sina imani labda kuhusu afya. Nini nifanye mtumishi? Soma neno kuhusu afya. Amina. Soma shuhuda za kuhusu afya, watu walipoponywa kwa Biblia, yule, yaani soma neno la Mungu kuhusu afya, ilisababisha uanze kujenga imani kuhusu afya. Bwana asifiwe sana. Labda sina fedha, soma neno kuhusu nini? Neno la utajirisho, tajiri. Soma tu. Unasoma tu, unatafakari, maana unavuta nguvu ya nini? Ya imani ya kutu nini? Kuhusu fedha. Inakuja spiritually. Amen. Labda kuhusu masomo, soma, nitakuwa kichwa, sio mkia. Unasoma tu. Inakuja, inakuwa kwako. Amina. Labda kuhusu tumishi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa nini? Na kitu. Unasoma, inavuta imani ya kutopungukiwa, inavuta imani tokea mbali. Amen. Kwa hiyo unapoishi maisha labda una imani, maana ni kwamba mtu asiye na imani mtu ambaye hasomi neno. Amina. Mtu asiye na imani mtu ambaye hasomi neno au hana ushahidi wa neno kuhusu maisha anayopitia. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja hapa maisha yake yana ushahidi wa neno. Kwenye masomo neno lipo, kwenye kazi neno lipo, kwenye ndoa neno lipo, kwenye uzao neno lipo. Shida nini? Hatusomi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo neno linazalisha nini? Linaleta imani. Amina. Meja nako anza kusoma neno. Imani ambayo hauna Imani ambayo hauna, mwambie tu, mwambie imani ambayo hauna. Sio kwamba hauna, hujaamua tu, ipo katika neno. Mama mwambie jamani. Mwambie imani ambayo hauna. Sio kwamba tu hauna, ila hujaamua tu kuitazama katika neno. Hiyo imani ipo. Amesikia, si ndio? Haya. Namna ya tano, neno lina nguvu ya kuchoma mtu wa ndani. Ano, neno lina nguvu ya kuchoma moyo. Narudia, neno lina nguvu ya kuchoma moyo wa mtu na kugawanya kati ya mtu wa ndani na kila lisilofaa. Narudia, neno lina nguvu ya kuchoma moyo wa mtu na kugawanya kati ya mtu wa ndani na kila lisilofaa. Amen. Waibrania sura ya 4 mstari wa 12. Waibrania sura ya 4 mstari wa 12. Waibrania nasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Linagawanya. Neno lina magawanyo ya mtu wa ndani na kila nini. Kwa hiyo neno linamsaidia sana mtu wako wa ndani. Amen. Neno linamsaidia sana nani? Mtu wangu wa, linamjenga, linamuimarisha mtu wa ndani. Kwa hiyo neno lina msaada mkubwa sana kwa mtu wetu wa ndani. Namna ngapi tunaingia? Ya sita. Neno lina nguvu ya kuzalisha au kuleta hali ya kuomba. Narudia, neno lina nguvu ya kuzalisha au kuleta hali ya kuomba. Neno lina nguvu ya kuzalisha au kuleta hali ya kuomba. Amina. Kitabu cha Yohana sura ya 15, maandiko ni mengi, mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo ili uwe na hali ya maombi maishani mwako, lazima uwe mtu wa neno. Bwana asifiwe sana. Kuomba ni matokeo ya neno ambalo umekuwa nalo ndani yako siku zote. Amina. Kwa nini watu wengi hawawezi kuomba? Ni kwa sababu hawana maisha ya neno au hawasomi nini? Neno. Kwa hiyo neno ina nguvu ya kusababisha au linaweza kukusukuma uanze kuomba, uanze kutamani kuomba. Ukisoma neno maana utatamani uombe kwenye hilo neno ulilolisoma au ulilofahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba tukikaa ndani yake, jambo la kwanza tunakaa ndani ya Yesu, lakini ndani yake kuna neno. Lazima tuliishi neno lake ndio tuanze kuomba. Baba akasema kwamba maombi nini? Ni neno la nani? La Mungu. Baba alisema fikiri nadhani mwezi uliopita kwamba ili uombe lazima una neno nani? La Mungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa unaposoma neno una activate hali ya kuomba, unawisha nguvu ya kuomba, unawisha hali ya kumtafuta Mungu kwenye maombi. Amen. Kwa hiyo sema mimi sijui kuomba, hapana, hujasoma neno. Soma kwanza neno utakuja kuomba. Amina. Kwa kuomba unajifunza kwa kuanza kusoma neno. Ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anasema hivi, ombeni nanyi mta nini? Sasa haupei kwa kuomba kwa neno lako, lazima uwe na neno la Kristo ndani yako. Ulitamke, uliseme. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kujibiwa kwa maombi yetu ni matokeo ya sisi kwanza kuwa ndani ya Kristo, kuwa ndani yake na maneno yake pia kuwa ndani yetu, ndio tuombe. Amen. Kwa lazima jambo la kwanza maana uwe na uhusiano na Mungu kwanza. Baada hapo uwe na neno lake ndani likupeleke uanze kuomba na uone matokeo ya unachokiomba kwenye maisha yako. Kwa uhakika wa kuomba ni kwa kuanza kusoma neno. Amen. Kwa tuanze kusoma neno kama baba tuambie tusome neno mara kwa mara kila siku pia. Tunaingia ngapi ya saba? Na shida kusahau. Ni ya saba au ya nane? Ya saba. Neno lina nguvu ya kuleta uponyaji. Neno lina nguvu ya kuleta uponyaji. Neno lina nguvu ya kuleta uponyaji. Neno lina nguvu. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20.
Zaburi 107 mstari, neno lina nguvu ya kuleta uponyaji. Anasema ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika nini? Maangamizo yao. Kwa hiyo neno lina uwezo wa kuleta au kusababisha uponyaji mahali ambapo kuna shida, labda shida ya kazi, labda shida ya ndoa. Kila neno madhabahuni hapa linakuwa lina kusudi la kuleta nini? Uponyaji kwenye maisha ya watu. Amen. Unaposikia neno, maana limekusudiwa kwenye sehemu fulani ya maisha yako lilete uponyaji au suluhisho la hilo eneo ambalo lina shida. Amina. Kwa hiyo neno lina nguvu ya kusababisha uponyaji kwenye kazi, uponyaji wa afya, uponyaji wa akili, uponyaji hata wa tabia pia. Kuna uponyaji wa neno kwenye tabia. Amina. Amina. Okay, ya mwisho kwenye hii namna, neno pia lina nguvu ya kuleta mageuzi au utatuzi wa hali yoyote kwenye jambo lolote. Neno lina nguvu ya kuleta mageuzi au utatuzi wa hali yoyote kwenye jambo lolote. So neno ni solution giver, ni mtoa matatuzi au anatatua mambo mbalimbali tunapokwama. Neno lina nguvu ya kuleta mageuzi au utatuzi wa hali yoyote kwenye jambo lolote. Waebrania sura ya 10 mstari wa 9. Waebrania sura ya 10 mstari wa 9. Anasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza. Neno linakuja kuondoa kisichofaa, kisichotakika. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la. Kwa hiyo neno linakuwa na utatuzi wa kuondoa ambalo haliwezekani lianze kuwezekana. Bwana asifiwe sana. Utatuzi wake hivyo hivi, yani solution yake ni kwamba hiyo haiwezekani, sasa natoa namna ya kusolve jambo fulani au kutoa utatuzi wa jambo fulani. Kwa hali mbaya inageuzwa kwa neno, changamoto inageuzwa kwa neno. Kuhusu changamoto. Pigie Yesu makofi. Amen. Hiyo ni sehemu ya neno. Sehemu ya pili sasa ni kwa jinsi gani maombi yanaathiri maisha yetu. Hiyo sehemu ya neno nimekava kidogo angalau hapo. Kwa jinsi gani maombi au kuomba kunaweza kukaathiri maisha yetu. Kwa jinsi gani kuomba au maombi yanaweza yakaathiri maisha yetu. Ni kwa jinsi gani kuomba au maombi yanaweza kaathiri maisha yetu. Kwa jinsi gani kuomba au maombi yanaweza yakaathiri maisha yetu. Ni kwa jinsi gani kuomba au maombi yanaweza yakaathiri maisha yetu. Jinsi ya kwanza au namna ya kwanza, kupitia kuomba au maisha maombi unakuwa salama mbali na majaribu na mitego ya ibilisi. Kupitia kuomba au maisha ya maombi unakuwa salama mbali na majaribu na mitego ya ibilisi. Namna ya kwanza, namna gani maombi yanaathiri maisha yetu? Nimesema kwamba kupitia kuomba au maisha ya maombi unakuwa salama mbali na majaribu na mitego ya ibilisi. Amen. Mathayo 26:41. Mathayo 26, Mathayo 26 mstari wa 41. Mathayo 26 mstari wa 41. Inasema, kesheni muombe ili weje msije. Ameambiwa waombe kwa sababu gani? Wasije mkaingia wapi? Majaribuni. Amina. Kwa hiyo maombi yanakupa nguvu ya kushinda majaribu. Amina. Unasikia, mimi mpendwa, nimejaribiwa tu kidogo nimeshindwa. Sababu gani? Haukuomba. Bwana asifiwe. Au kama uliomba basi haukuomba serious. Amina. Kwa unapoomba unajiwekea usalama wa kunaswa na mitego ya ibilisi au kunaswa au kuanguka kwenye majaribu. Kwa sema muombe msije mkaingia wapi? Majaribuni. Kwa majaribu, kuanguka majaribu ni matokeo ya kutokuomba kwa bidii au kutokuomba kabisa. Lazima tuombe ili tusije tukaingia wapi? Majaribuni, kwenye ujana, kwenye kazi pia, majaribu pia hata ya fedha hapo. Kwenye kutoka kazi kuna dili la fedha fulani, atamani kufanya hata rushwa fulani, lakini sasa kama hujaomba lazima hiyo siku unasi nao mtego. Bwana asifiwe sana. Amina.
Namna ya pili, kwa kuomba unakuwa na matumizi ya no, kwa kuomba unakuwa na hekima ya kumudu kila jaribu, mitego na hila. Narudia, kwa kuomba unakuwa na hekima ya kumudu kila jaribu, mitego na hila. Kwa kuomba unakuwa na hekima ya kumudu kila jaribu, mitego na hila. Kwa kuomba unakuwa na hekima ya kumudu kila jaribu na mitego na hila. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Inasemaje? Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, maana akipungukiwa na matumizi sahihi ya neno au hekima, na aombe dua kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kama hauna hekima ya kukabili jambo fulani, lazima urudi nyuma uanze kuomba kwanza ili upate nguvu ya hekima ya kukabili hilo jambo au ile changamoto au hiyo hila. Lazima uwe na maisha maombi itakayofanya uwe na access ya hekima ndani yako ya kuwa na maisha ya ushindi kwenye hilo eneo. Amen. Mithali sura ya 6 mstari wa kwanza. Hapo hapo nimalizie point, maandiko lingine. Mithali 16, sorry, Mithali 6 mstari wa kwanza. Anasema mwanangu, no, sio hiyo. Nafikiri ni Mithali sura ya pili. Samahani. Samahani kidogo, nimechanganya hapa. Nafikiri Mithali sura ya pili ya. Haleluya. Mithali sura ya pili, sorry. Mstari wa 6. Mithali sura ya pili mstari wa 6 inasema kwamba kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Kwa hiyo Mungu anatoa hekima, maana namna sahihi ya kutumia neno lake kwa ajili ya kumudu kila jaribu na mitego na hila. Amina. Namna ya tatu kwenye maombi, kwa kuomba unapata neema. Narudia, kwa kuomba unapata neema ya kukusaidia kwenye majaribu, changamoto, mitego, hila na mazingira yoyote hatarishi. Narudia, kwa kuomba unapata neema ya kukusaidia kwenye majaribu, changamoto, mitego, hila na mazingira yoyote hatarishi. Amen. Kwa kuomba unapata neema ya kukusaidia kwenye majaribu, changamoto, mitego, hila na mazingira. Kwa maombi kwa jumla yake yanaita ulinzi wa chochote ambacho kinataka kuharibu maisha yako kwa maombi. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Kwa unapoomba unakaribia kiti cha neema. Amina. Unapoishi maisha ya Mungu yake unajipeleka mwenyewe au unakaribia kiti cha neema ambacho kinaweza kujaribu kwenye majaribu, kusaidia kwenye majaribu au changamoto yote. Kwa kuna hiyo neema kwenye maombi. Maombi ya neema nini? Ya kusaidia kushinda au kuvuka kwenye majaribu, changamoto na hila mbalimbali. Amen. Namna ya nne, pia kwa kuomba unakuwa na ushindi dhidi ya dhambi ya mwili. Taandika tu hapo, kwa kuomba unakuwa na ushindi dhidi ya dhambi ya mwili au dhambi yoyote. Kwa kuomba unakuwa na ushindi dhidi ya mwili, dhambi, unakuwa na ushindi dhidi ya dhambi ya mwili na dhambi yoyote pia. Amen. Namna ya tano ya mwisho kwenye maombi, kwa kuomba mavazi yako yanang'aa na uso wako unang'aa. Amen. Kwa kuomba mavazi yako yanang'aa, maana yake unakuwa mtakatifu, na uso wako unang'aa, maana yake unakuwa na kibali kisicho cha kawaida. Narudia, kwa kuomba mavazi yako yanang'aa, maana yake unakuwa mtakatifu, na uso wako utang'aa, maana yake unakuwa na kibali kisicho cha kawaida. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Tutasoma hapo Luka sura ya 9 na ule mstari wa 26. Sasa namna ya mwisho ndo nafikiri baba ndo amefundisha namna gani kufunga kunaweza kuathiri maisha yetu au kuathiri maisha yako. Namna gani kufunga, sehemu ya tatu ya athari ya maisha yetu, namna gani kufunga au mfungo unaweza kuathiri maisha yetu. Amen. Namna gani kufunga kunaweza kukaathiri maisha yetu? Namna ya kwanza, kufunga kuna kuongezea usikivu na utii kwa Roho Mtakatifu. Kufunga kuna kuongezea usikivu na utii kwa Roho Mtakatifu. Amen. Namna gani kufunga na kuathiri maisha yetu? Kupitia kufunga kunatuongezea usikivu na utii kwa Roho Mtakatifu. Amina. Kitabu cha Matendo wa Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Matendo ya Mitume anasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, amen, Roho wa Mtakatifu akasema. Manake kufunga kwao kuliongeza usikivu wa kusikia kutoka kwa Bwana au kwa Roho Mtakatifu. Amina. Watumishi walifunga, nafikiri walikuwa ni mitume, walifunga. Kule kufunga kwao kukapelekea kukaongeza usikivu kwenye sauti ya Mungu au sauti ya Roho Mtakatifu. Aha. Ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ile kazi aliyowa. Huenda wasingefunga wasingesikia maelekezo, labda yangechelewa kuja, maelekezo yangechelewa kuja. Kwa kufunga imewaisha au imerahisisha wao kusikia maelekezo kwa habari ya utumishi wa kina Sauli na nani? Na Barnaba. Amen. Kwa unapofunga, maana ndani yetu au kwenye masikio yetu ya rohoni tunasababisha kuwa na usikivu wa halisi wa sauti ya Mungu au kile Mungu anasema kuhusu maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Sasa ili umsikie Mungu lazima pia unamesha kufunga na kuomba katika maisha yako. Amen. Namna ya pili, kufunga au mifungo inavunja vifungo vya kitabia. Kufunga au mifungo inavunja vifungo vya kitabia. Amen. Athari ya kufunga au na kuomba, kufunga na kuomba ni inavunja vifungo vya kitabia. Amina. Isaya 58 mstari wa 6. Isaya 58 mstari wa 6. Isaya 58 mstari wa 6 inasema, je, saumu niliyochagua sio namna hii? Maana kufunga. Kufungua kwa mfungo, unapofunga unakuwa na uchaguzi. Amina. Bwana asifiwe sana. Tunapofunga tunakuwa tunachagua kile ambacho unataka kiguse kwenye mfungo huo. Bwana asifiwe sana. Na mimi kabisa baba, mambo ambayo kila mwaka kuna maana anakupo kuna maana ambayo kuna uchaguzi juu ya kanisa. Na basi kama tunafunga ili tusikie nini kuhusu mwakani. Maana lengo la kufunga mwaka huu au mwisho wa mwaka, lengo tusikie kuhusu mwakani. Maana huu ndio uchaguzi wetu sisi. Bwana asifiwe sana. Unapofunga na kuwa na uchaguzi wa kile ambacho unataka mfungo huo ulete matokeo kwenye maisha yako. Amen. Mfano hapa tunafunga ili weje, tunafunga ili mwakani tujue Mungu anasemaje kuhusu nini mwakani. Maana sisi ndio uchaguzi wetu kama kanisa au kama huduma. Amina. Kwa sababu saumu niliyochagua ni namna hii, kufungua. Sasa huyu mtumishi yeye alipofunga alikuwa na kusudia hapa kufungua vifungo vya nini? Vya uovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo kama haliendi, kama ni gumu, labda huwezi kuliacha, ingia kwenye mfungo kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo hata kama una mfungo wako binafsi, kuwa na mfungo ambao unauchagua uweje, kwa ajili ya nini? Labda naombea kuhusu watoto, maana mfungo wako unakuwa ni kuhusu watoto tu. Sio kusema naondoa mizimu, naondoa kuhusu watoto, baba watoto naombea nini? Labda wawe vichwa. Unaomba hivyo. Amina. Kwa mfungo ni uchaguzi pia. Usifunge kama una uchaguzi huo mfungo. Amen. Anasema ili kufungua vifungo vya uovu. Kwa alifunga ili avifungue vifungo nini? Vya uovu. Aidha vya kwake au vya familia au vya kanisa au vya ndugu zake pia. Amina sana. Bwana asifiwe sana. Kwa unapofunga, hiyo ni kama tu mfano. Kwa unapofunga lazima uwe na kusudio, uwe na tazamio, desire. Nini kifanyika kwenye mfungo? Lazima baada hapo uone matokeo ya ulicho kikusudia kufunga kuhusu hilo jambo lako. Amen. Bwana asifiwe sana. Na kuzilegeza kamba za nira, kuacha, kwa hiyo process inaendelea, na kuacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Amen. Kwa alifunga ili kamba zilegee na nira zivunjike na tabia zini zifunguke. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani nilikuwa na struggle na vitu fulani, nilikuwa na struggle wakati fulani, nikaamua kufunga. Baada ya muda kweli maombi yana nguvu jamani. Bwana asifiwe sana.
Nikajikuta napata changamoto ya kitabia wakati fulani na kuwa kwenye wokovu pia. Bwana asifiwe sana. Kwa unapoacha kufunga kwa umeshafunga, maana unaruhusu baadhi ya tabia kuendelea kuweza kujirudia au kukung'ang'ania. Bwana asifiwe sana. Hasa vijana, sababu pia kijana. Wengi wetu tunasema kuna tabia sababu gani? Hatufungi, hatuna maisha, hatuna nidhamu ya kufunga, hatuna maisha ya kufunga. Nashangaa tu leo umesimama, kesho kutwa umeanguka tena. Uko saa mwezi ujao na nini? Sababu gani? Hauna mwendelezo wa nini? Maisha mfungo au maisha kufunga. Kwa kufunga kunazalisha nguvu ya kushinda tabia au kufungua vifungo vya kitabia. Namna ya tatu, kufunga kuna kuweka kwenye daraja la mambo yote kuwezekana. Kufunga au mfungo unakuweka kwenye daraja ya mambo yote kuwezekana. Amen. Kufunga kuna kuweka kwenye daraja la mambo yote kuwezekana. Kufunga kuna kuweka kwenye daraja ya mambo yote kuwezekana. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 hadi ule wa 21. Mathayo 17 mstari wa 19 hadi wa 21. Anasema kisha wanafunzi wakamwendea. Okay, twende mstari wa 21. Nikie mstari wa 21, nikie mstari wa 21. Inasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa uwezekano wa mambo mengine kuwezekana, lazima kuwe na maisha au kuwe na hali ya kufunga kwenye maisha yako. Amen. Bwana asifiwe. Namna ya nne, namalizia mbili za mwisho. Namna ya nne, kufunga kuna kufanya kuangusha kesi ngumu kibinadamu. Kufunga kuna kufanya au kuna tatua kuangusha kesi ngumu kibinadamu. Bwana asifiwe. Kufunga kuna kufanya au kutatua kesi ngumu kibinadamu. Amen. Tutasoma kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16 inazungumzia jambo ambalo lilikabili nchi, amini wana wa Israeli watakiwa wauawe nafikiri wote. Sasa kwenye kufunga siku tatu kavu ikasababisha kusolve kesi ambayo kibinadamu walikuwa hawaiwezi. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16 utasoma hapo. Jambo la mwisho kwenye kufunga hapo, kufunga kuna mruhusu Mungu kukupa mwongozo nini unatakiwa kufanya kwa wakati huo. Kufunga kuna mruhusu Mungu kukupa mwongozo nini unatakiwa kufanya kwa wakati huo. Amen. Kwa kufunga kuna kupa mwongozo, kuna kufanya maamuzi sahihi. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Amina. Okay, Ezra 8 mstari wa 21, tusome. Ezra 8 mstari wa 21 inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto. Kwa walifunga ili wapate maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu, au kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna haja sana kufunga kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe sana. Na kuencourage kijana mwenzangu tufunge. Amina. Tufanyaje? Vijana, kwa tusiskip maombi, tufunge nini jamani vijana? Tufunge. Na nafasi na sababu tuna nguvu, maana zote 40 days to participate bila kumiss. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Kwa dakika moja tusimame tuombe kwa tuliojifunza. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Sema, Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako ambayo nimesikia leo. Nisaidie Bwana yawe kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, niwezeshe kutembea katika nidhamu za kiroho, kwenye kusoma neno, kwenye kuomba, kwenye kufunga. Nisikosee tena Bwana, nitie nguvu. Naomba msaada wako katika jina la Yesu. Amen.